Serikali ya Kenya imetuliza joto kuhusu mzozo wa kidiplomasia kati yake na taifa jirani la Tanzania kuhusiana na maagizo yaliyowekwa na mataifa hayo mawili kudhibiti maambukizi ya ugonjwa wa COVID-19. Balozi wa Kenya nchini Tanzania Dan Kazungu alitoa wito wa utulivu kufuatia tofauti kati ya mataifa hayo kuhusu kanuni za kuzuia maambukizi. Waziri wa masuala ya Afrika Mashariki Adan Mohamed amesema uhusiano wa kibiashara kati ya Kenya na Tanzania ungali katika hali nzuri, huku mrakibu wa eneo la Bonde la Ufa George Natembeya akifanya ziara mpakani kutathmini hali.
Ni mzozo wa kidiplomasia ambao umetishia uhusiano mwema wa jadi kati ya mataifa mawili ya Afrika Mashariki kutokana na maagizo yaliyowekwa na mataifa hayo kudhibiti maambukizi ya COVID-19. Balozi wa Kenya nchini Tanzania Dan Kazungu akitoa wito wa utulivu.
Na hata kama una shida unafanya nini? Unakaa na wenzako, mnakaa mnajadili, tuje tufanyeje, tukijua adui wetu sisi si Mtanzania, si Mrundi, si Mrwanda, si Uganda, si Msomali, si Ethiopia. Adui wetu sisi ni kirusi, nilifuta hili ambalo linakuja kutuharibia.
Kazungu amesema maagizo yaliyotangazwa hayakuwalenga Watanzania, kwani pia yaliwekwa kwenye mipaka kati ya Kenya na mataifa mengine. Huku Kazungu akisema hayo nchini Tanzania, waziri wa masuala ya Afrika Mashariki Aden Mohamed amesema uhusiano wa kibiashara kati ya mataifa hayo mawili uko sawasawa.
And we are aware that there are a few trucks of Kenyan registration that have been denied access and entry into Tanzania. But we have not stopped processing vehicles coming from Tanzania into Kenya, as I've said earlier on. So those isolated cases, and we are talking about 5 to 7 vehicles that have been slowed down. They are actually on the Tanzanian side, but they haven't been allowed to proceed. So we are dealing with some of these isolated cases.
Hakikisho hilo likijiri wakati malori 6 ya mizigo yakizuiliwa kuingia nchini Tanzania leo licha madereva kupimwa na kupatikana hawana virusi vya korona.
Sasa leo asubuhi nilipokuja kuchukua vipimo ikaonekana niko negative. Nikapewa barua na ofisa wa hospitali wa Port. Nikataka kuchukua gari yangu nivuke niende Tanzania, nikakatazwa.
The two states should sit together in the spirit of EAC so that they can harmonize the fight against COVID-19. Because currently, as things stand, it means that there is a stalemate in the international trade.
Baadhi ya viongozi humo nchini hata hivyo wameikashifu serikali ya Tanzania kwa kuhangaisha wakazi kwenye maeneo ya mpakani.
Na bwana ACC hao wazee wa nyumba 10 ningeomba sababu wana patrol mpakani, tafutia uniform ili waonekane, tusije wakaonekana kama ni wakora. Hiyo ni shida nyingine. Unajua Watanzania wamepewa uniform, wakienda pale kujaribu kusaidiana na askari wanaonekana kama wakora.
Mrakibu wa eneo la Bonde la Ufa George Natembeya akiandamana na viongozi kadhaa alizuru eneo la mpakani kutathmini hali.
Kwa sababu najua Wakenya wa Tanzania ni kitu moja, sio?
Natembeya alitoa wito kwa viongozi kutoka nchi hizo mbili kujiepusha na matamshi ambayo huenda yakachangia kuzorota kwa uhusiano wa kibalozi kwa mataifa hayo mawili.
How a public health issue can become a trade issue is what puzzles me, because we are dealing with a public health issue ambayo ina concern Kenya na Tanzania. Hii sio mambo ya trade between Kenya and Tanzania, hapana. So lazima watu wetu waendelee kufanya biashara, lazima tuendelee kutafuta mali, lazima kuendelea kuimprove our living standards in both countries, and lazima as government officials on the ground, jukumu letu sio kukula mori, jukumu letu ni kuaddress problems ambazo ziko pale, kuhakikisha kwamba biashara kati ya Kenya na Tanzania inaendelea bila kuathiriwa na ugonjwa wa corona.
Nikiripotia Darubini ya Channel 1, jina langu ni Sarafina Robi.